Kipaimara, o jamani, kipaimara,
Karibu.
Samahani sana jirani kwa kukusumbua usiku huu, najua ulikuwa umepumzika. Lakini mke wangu yupo katika hali mbaya sana na nimemwacha yupo katika hali mbaya. Vipi, unaweza ukawa na panado tumsaidie huduma ya kwanza?
Pole, ila panado nilikuwa nazo, ila kwa sasa nimezitumia, maana hata mi pia nina mgonjwa naye nauguza, hivyo nimempatia.
Sawa jirani, nashukuru.
Haya, sawa.
Ngoja nimwone mgonjwa wangu niangalie nini cha kufanya.
Haya, sawa.
Haya, na kwaheri.
kipaimara, o jamani, kipaimara, oya kipaimara, jamani, kipaimara.
Mbogo, hatimaye kushakucha sasa. Na vipi kuhusu ndugu yetu ambaye kaondoka na mdogo wetu Eliza?
Lawrence, unajua kitu kimoja ndugu yangu, sawa? Tangia nipate kuiona picha ya Shabani, huwezi amini, nimeishiwa nguvu ya kufanya kitu chochote kabisa hadi muda huu. Sijui hata nafanya nini. Ila ninachokifikiria ni kitu kimoja. Kwa sababu pale nilipompata yule kijana mara ya kwanza, basi naamini hata Shabani anaishi pale pale. Wazo la mwisho nilokuwa nimebakiwa nalo sasa hivi ambacho nakifikiria, tutoke hapa twende pale. Naamini ndugu yetu anakaa pale.
Aya, sawa, naweza nikakubaliana na hilo. Ila mama tushampigia simu, tumeongea naye, kasema anakuja. Ni vyema tungemsubiri mama tuondoke naye.
Hapana Lawrence, hivi unafahamu kitu kimoja? Muda unavyozidi kwenda, unajua ni machafu mangapi ambayo wanaendelea kuyafanya wale pasipo na kujua kama wao ni ndugu. Sikia Lawrence, uamuzi niliochukua sasa hivi ni kitu kimoja, nyanyuka tuondoke.
Naona unarudi. Vipi maendeleo ya brother?
Bado lakini kidogo anatia matumaini, ndio maana nimepata kutoka na kurudi nyumbani.
Umemwacha nani huko hospitali?
Nimemwacha mdogo wangu, maana mke wako toka alivyokuja kule akaamua kulala akanipiga tafu. Mimi kusema kweli nashukuru, na nimemwacha na yule mpwango yule Sila, ndio wako wote hapo wanamwangalia mgonjwa, maana atakachohitaji atakuwa anasaidiwa na hao watu. Mimi naenda kwanza nyumbani kuangalia mambo mengine. Na vipi kuhusu Chagama?
Chagama jana alimuona, lakini sikufanikiwa kumkamata. Kwa hiyo toka nilipompoteza jana mpaka leo hii sijamuona tena.
Basi niachie mwenyewe nitamfunza, maana si anataka kufundishwa na ulimwengu. Ni mtoto gani kwanza sioelewa? Babake yuko katika hali ngumu na yeye huko anaanza kuzurura zurura. Hivi kweli?
Lakini shemeji, yule tayari ameshakuwa mtu mzima. Kwa hiyo ana maamuzi yake binafsi. Ni vizuri kama ameshabadilisha dini, ameshaamua kuingia kwenye dini nyingine, basi ungemwacha akabaki katika dini ambayo anaipenda.
Yaani wewe shemeji yangu unachokiongea au? Wewe si ndio uliosema umemfundisha kwa gharama, madrasa umegharamia wewe, leo hii tena unasema ni muache na maisha yake. Si ndio hivyo? Hivi uko sawa sawa?
Mimi nimefikiria, nimeona yule ameshakuwa mkubwa, kwa hiyo hatuwezi kumpangia, tumwache katika kitu ambacho anakipenda.
Hivi unakisikia wewe unachokiongea? Au kwa sababu sio mtoto wako? Ni laiti Chagama angekuwa ni mtoto wako wa kumzaa, ungeongea unachokiongea? Na kakako uko hospitali katika hali ile aliyokuwa nayo. Na wewe leo hii unaniambia Chagama ni muache na dini yake leo. Hivi ni kweli? Una hata huruma? Kweli kusoma sio kuwa na akili jamani.
Kwa hiyo umeamua kunipiga tena, umeamua kunipiga hadharani.
Nitakupiga tena.
Shemeji. Shemeji. Shemeji.
Wewe Kija Kitembo. Kija Kitembo. Kija Kitembo. Unalalaje mpenzi wangu mpaka sasa hivi unalala gani?
Mbona una wasiwasi my love? Nishakwambia hapo upo sehemu salama. Shida yako nini? Halafu toka jana usiku hadi sasa hivi ndugu yangu hajarudi. Yale maneno yako yale ambayo umeniambia ndio yameanza kuniingia akilini. Nadhani alotekwa ni yule Mturuki Hakimu.
Sasa utafanyeje?
Usiwe na wasiwasi my love. Mimi ndo nitajua kitu gani nitakifanya au kitu gani kitaendelea juu yake. Sawa?
Sawa mpenzi wangu.
Ngoja nikakufusie mazingira unywe hata chai.
Sasa ukitoka huko nje kakangu nimekuambia nakutafuta, akikukuta itakuwaje?
Usiwe na wasiwasi Eliza. Sisi hatuwezi kufa na njaa kisa kaka yako.
Oh jamani, kipaimara.
Mwenyewe umeona toka jana jioni alivyokuja, tumeshinda ndani na njaa hatujala.
Hoya kipaimara.
Ngoja nikaforce mazingira.
Sawa.
Jamani kipaimara.
Kuwa makini.
Kipaimara. Hoja baba na mama sioni kunitetea. Baba na mama sioni kunitetea. Kipaimara. Oh jamani kipaimara. Oya kipaimara.
Mbosso, Mbosso.
Jamani kipaimara. Kipaimara.
Kumbe ulikuwa unazungumza na mimi. Mimi sio Mbosso. Jina langu naitwa Chagama, Makonde wa Kigoma, ila mtaani huwa wananiita Kisa Kidogo.
Samahani, unaweza ukanipa dakika moja nikazungumza na wewe?
Sasa na mimi nikuombe samahani, siwezi kukupa muda wa kukusikiliza kwa sababu nina haraka sana. Mimi ni mchezaji wa timu ya Mwenyekiti FC, kwa hiyo nawahi kwenye tizi kwa lengo la kwenda kufanya mazoezi. Tutaongea kwa wakati mwingine kama tukionana.
Amna, ndio maana nimekuomba Chagama.
Ehe.
Unajua ni wasichana wachache wenye moyo kama mimi, lakini pia ni wanaume wachache wenye muonekano kama wako. Kusema ukweli Chagama, nimevutiwa na muonekano wako.
Sawa, mimi nimekusikia, ila mimi nachojua maskini huwa hapendwi, atadanganywa tu, alafu akipatikana mwenye pesa yeye ataachwa na watu watafanya mambo mengine. Kwa hiyo kwa sasa mimi nipo katika jitihada ya kupambania ndoto zangu na si kuingia kwenye mambo haya.
Hapana Chagama, haimaanishi sisi matajiri tushindwe kupenda maskini, kwa maana mapenzi sio pesa. Mimi nimekupenda kweli.
Kwa hiyo kama mapenzi sio pesa, mapenzi ni nini?
Kwa mtazamo wangu mimi, mapenzi upofu, ukipenda hauoni. Ndio maana hata mimi sijaona kama wewe.
Ila unachotakiwa kujua, kuna wengine wamesema mapenzi hisia, tikisa kichwa kidogo. Basi tutaonana wakati mwingine.
Chagama.
Kipaimara. Oh jamani kipaimara.
Hi. Vipi Zongo?
Vipi?
Ndugu yangu.
Umeng'aa.
Nilipata ajira kipindi nipo kijijini, ndipo wazazi wangu wakaniambia nije. Vipi na wewe, mbona upo huku?
Kama unavyojua tu kule kijijini mazingira yangu ya kushutishuti, kuchukua video mwenyewe si unaelewa. Kweli Kulikuwa na bosi hapa anaitwa Mpemba. Kanipigia simu, nimekuja, nimekutana naye yule Mpemba. Nimekaa naye takribani wiki 2 hivi. Katika kukaa naye kilichotokea sasa, Mungu mwenyewe ndo anajua. Yule mshikaji kaiba kamera, wifi nilinunua ile, si unakumbukaga ile?
Hey.
Wifi, PC, kaniachia stendi, boom kabeba.
Yesu wangu. Kwanza nikupe pole sana ndugu yangu. Ila bosi wangu anahitaji vijana. Kama wewe uko tayari, naweza nikakupeleka.
Sawa, twende. Twende. Ila mwanangu umeng'aa.
Aya, kumekucha sasa. Unawaza nini?
Nakuwaza wewe mpenzi wangu. Unadhani nitamuwaza nani kama si wewe unayenisaidia katika kipindi hiki kigumu? Lakini pia nawaza kubadilika kwa siku. Hatimaye siku imebadilika sasa, na tumebakiza siku 3 tu ili niweze kufanyiwa ile sherehe ya kipaimara. Sasa wasiwasi wangu isiwe mwenyekiti ananitafuta, hajui wapi nilipo, na ndugu zangu wanaendelea kunitafuta vile vile bila ya kujua wapi nilipo. Hivyo akili yangu inawaza ni jinsi gani ya kwenda kuonana na mwenyekiti ili niweze kumuelezea yanayojiri, aelewe kuwa wazazi wangu hawataki kabisa nifanyiwe hiyo sherehe ya kipaimara.
Sasa unawezaje kwenda kwa huyo mwenyekiti hali yako unajua wazazi wako wanakutafuta? Alafu mimi ninachofia, ukienda huko nje ukutana na ndugu zako atakupiga, utaumia. Na unajua ukiumia wewe na mimi naumia kwa sababu jinsi gani ninavyokupenda.
Sawa, naelewa hilo. Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili, tunaenda na moja kichwani. Unaweza kunisaidia kitu?
Basi sawa, haina shida. Mimi nitakusaidia kwa hilo.
Ndio maana nakupenda kipenzi.
Nakupenda pia.
Shoga yangu, cha kwanza tu nikwambie asante kwa kunistiri. Maana bila wewe sijui hata ningeenda kulala wapi shoga yangu.
Usijali shoga yangu, wewe ni rafiki yangu. Maana hata mwenyewe siku nikikwama wewe unanistiri, kwa hiyo hata usiwe na shaka.
Haya shoga yangu, ila subiri kwanza niende nyumbani. Maana saa hizi nitamkuta mume wangu kasharudi. Inatakiwa nimuelezee zile habari zote zilizotokea jana.
Sawa rafiki yangu, lakini usipende kuamini sana hayo mambo ya ushirikina, mimi mwenyewe hata siamini.
Hauyaamini ni kwa sababu hayajakukuta. Shoga yangu yakikukuta, hey, utakuja kuniambia.
Ah, shoga yangu usijali, kwa heri. Baadaye nikipata muda nitakuja.
Haya poa.
Haya, bye.
Haya.
Kitembo. Kitembo. Oya ndugu yangu. Oya, da yale mambo yashaisha mwanangu. Hebu toka tu, kuna issue na shida sana mwanangu, kuna issue inabidi tuongee.
Blaza, si unaona hamna mtu ndani? Unagonga muda wote unapiga kelele. Tuondoke.
DJ Kitembo. Mwenzetu.
Kuelewa kisamaki. Lakini nisitoshe kusema kuwa kwa sasa kwenye timu yangu hakuna nafasi tena.
Mwenyekiti, ni sawa nimekosea na nimefanya upumbavu kutoka kwenye timu yangu kwenda kuomba kazi sehemu nyingine, na huku nimefukuzwa mwenyekiti, na ndio maana nilikuwa nakuja nyumbani kwako, tumekutana hapa na kuomba.
Unajua nyinyi vijana mnadharau sana wahenga, lakini wahenga misemo yao ina maana kubwa sana. Labda nikukumbushe kuwa wahenga walisema usiache mbachao kwa msala upitao. Sidhani kama unaweza kukompea na kipa wangu.
Kufanya kosa sio kosa, kurudia kosa ndio kosa. Nimejua nimekosa na ndio maana nilikuwa nakuja kukiri kosa nyumbani kwako. Mwenyekiti, kama ukinipa nafasi kwa hamu nyingine, nitafanya vizuri na hakikisha kila mwaka lazima tutapata makombe na tutafanya vizuri zaidi.
Sasa nayasadiki maneno ya mzee wangu, Mzee Yusuf mwimba taarabu hodari sana katika nchi yetu. Anakwambia nimempata muungwana anayenijali mie. Kipa niliye naye ameleta mapinduzi makubwa sana katika mtaa wangu, hadi kufikia hatua tukabeba hata diwani cup. Na hivi karibuni tu tutamfanyia shughuli ya kipaimara. Kwa hiyo nikupe tu pole kijana, kwa sasa kwenye timu yangu hakuna nafasi. Na ulivyochezea bahati, mimi nafahamiana na makocha wengi sana duniani. Kocha wa Bayern Munich ni rafiki yangu mkubwa sana. Alikadhalika huyu kocha wa Real Madrid ambaye sasa yupo Brazil, Ancelotti, naye ni mshikaji wangu sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa na mpango wa kukusaidia, yani ufike mbali, lakini kwa bahati mbaya umechezea nafasi.
Mwenyekiti, naomba unipe nafasi hata moja tu. Naomba nipe nafasi ya mwisho.
Nafasi hakuna kwenye timu yangu.
Kipaimara, ho jamani, kipaimara, hoya kipaimara, jamani, kipaimara.
Sawa kijana, mimi nimekuelewa, na huyu kijana ni mmoja ya vijana ambaye nimefanya naye kazi muda mrefu sana na ninamwamini. Kwa maelezo yako kazi utapata, ila kazi kwangu hapa zipo za aina mbili. Kazi ya kwanza ni kazi ya kutembeza mayai na kazi ya pili ni ya kutembeza mikate katika maduka. Sasa sijajua wewe ni kazi gani ambayo ungependa kufanya.
Mimi naona ningejaribu na kazi ya kutembeza mikate madukani. Kwa upande wangu inaweza baadaye ikanifaa. Lakini na mimi pia sijafahamu wewe hiyo kazi inaendaje endaje, yaani inasimamiaje.
Na hii kazi ukiuza mikate 50 ya kwako ni 10. Kwa maana hiyo utaniletea hela ya mikate 40. Hela ya mikate 10 basi itakuwa ni ya kwako, yaani unakuwa unajilipa wewe mwenyewe kulingana na utendaji kazi wako.
Lakini mheshimiwa, samahani. Hivi unajua kwamba kwenye biashara kwamba siku zingine zinalegalega. Ikitokea tu nimeuza 10 au 15, hapo inakuwaje?
Namaanisha kila mikate 10 asilimia zako ni 2.
Mimi nimekuelewa.
Basi kesho uweze kuja na kuanza kazi. Na karibu sana.
Kipaimara, ho jamani, kipaimara, hoya kipaimara, jamani, kipaimara, kipaimara, ho jamani, kipaimara, kipaimara, ho jamani, kipaimara, kipaimara, ho jamani, kipaimara, hoya kipaimara, jamani, kipaimara, kipaimara, ho jamani, kipaimara.